Kwa kile ambacho kimetokea dakika 90 Stars dhidi ya Uganda, tupiane salamu gani kama Watanzania?
Salamu ya ujasiri na kila muosha uoshwa. Tuliwafunga sisi kwao na hapa sisi wamekuja kwa ubora wao wametufunga. Lakini nafurahi sana na najivunia sana nchi yangu kuwa na timu bora sasa hivi, tofauti na zamani kidogo. Unajua Taifa Stars ulikuwa ukiambiwa Taifa Stars, sendi uwanjani. Lakini sasa hivi kidogo tuna quality ya wachezaji ambao wanajituma. Nova,
Nyonyesha mkono.
Sopu,
Nyonyesha mkono.
Himid Mao,
Nyonyesha mkono.
Mzamiri,
Nyonyesha mkono.
ni wengi sana. Upande wa beki kunyuma wote, yani no comment.
Walikuwa vizuri.
Na sisi kama Watanzania tumefurahi sana, na Masamia ana upepo na timu zetu hizi za Simba na Yanga na timu ya taifa ana upepo. Mawaziri wake Mwana FA na waziri wa michezo Bi Mkubwa naye ana upepo kiukweli kabisa. Yani matukio tunayofanya sisi Simba Yanga timu ya taifa ni makubwa sana. Kumpasua Uganda kule kupata muhaho, kuja hapa aucho watu mfukoni na Mzamila ana haha, ni vitu ambavyo vilikuwa hivyo havipo. Kwa hiyo tumefungwa kwa mistake kidogo tu, kwa sababu sabu ni kubeti. Tutaongea mengi sana.
Sababu haijawahi kuwa sahihi.
Yaani sabu ni kubeti. Ukishinda umefaulu. Ukifungwa lawama. Kwani ule mtu yule, lakini tungeshinda hapo. Hapa ilikuwa raha burudani kabisa. Kwa hiyo upande wa kubeti kwetu kwenye sabu, na uwezi mechi kama hii kubwa sio mazoezi ya kaka.
Mechi kubwa international.
Unatoa watu ngapi? Watu wangapi? Watu wa mtu mmoja wawili. Watu wote vile. Haiwezekani. Na ukiwa unajua mpira huwezi kujua umuhimu wa Samatta. Sama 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 goal. La, akiwa pale mbele tu. Leo hii Ronaldo na Messi wakiwa kwenye timu, hata kama wanaumwa, wana umuhimu wao mkubwa sana pale mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, mtu ambaye anamlaumu Samatta alikuwa angalie mpira ulivyo. Samsuva wana umuhimu mkubwa sana kwenye timu. Na ndio maana hata kule walikiwasha timu ikawa hivyo vizuri. Na leo mpira umeanza, tushatambulia sana, mpira unatulia, zapigwa pasi, watu wanacheza mpira.
Kwako hamna wa kumpa lawama yoyote.
Timu ya mpira hamnaga kumpa lawama. Mkishinda mshinda wote, mkifungwa mnafungwa. Ndio maana kwa mpande wote, mkabe wote. Mshambulie wote, mkabe wote. Ndio mpira ulivyo, ndio mpira. Ndio maana ina wachezaji 11. Na posho inakuwa wanaocheza ni wasiocheza ni sasa inawezekana eti sisi tumecheza afu waliokaa benchi huko hatupo.
Haipo hivyo.
Ndio maana lazima tupambane kuanzia washabiki leo. Washabiki njooni, leo ni siku ya kazi.
Na wamekuja.
Nchi yetu ya amani, nchi ya upendo, nchi ambayo unaweza ukala ugali ukaufunika ukaukutana ule ule ugali ukaukuta kwa pale pale. Ndio nchi. Nchi ambayo ukamkata mia una ukapiga simu kwa jirani. Jirani niazime kuni ukapewa. Ndio nchi Tanzania. Hii ndio nchi ambayo ina furaha, ukatembea ukajiachia. Nchi hii hapa. Ndio nchi ukachukua mic kwa jirani, nchi hii hapa. Hii ndio nchi ukaona milioni 100 ukatembea nazo hata mtu akukabe. Nchi ya Tanzania. Na usirogwe ukama nchi hii utajuta. Nchi tamu bana wewe. Sio rangi zetu hizi.
Hatukuzungumza hili. Kwanza umependeza. Nikupongeze.
Tanzania. Kama upendi nchi yako basi wewe sio mtu hapa. Huna ndui kaka.
Ndio muhimu kwa Mtanzania yoyote hiyo. Ndio muhimu.
Huna ndui na mimi Mtanzania halisi kaka. Nchi yangu kwanza, bora uniue. Ndio maana leo nilipopigwa simu, Isa uje mapema tu. VIP yangu pale 5,000 yangu taratibu.
Kuja kumwangalia Stars.
Na bwana Dogo Nova yule bwana. Toka under 17. Nova under 17 aitulia kwa sababu ana kichwa. Na nimpongeze sana meneja wake Shafi Dauda. Kama ni ushauri, ustaarabu, anaona vizuri. Huwezi kucheza mpira kama huna nidhamu. Mfano mkubwa wa kuiga kwa player wetu wa Tanzania. Muangalie Samatta, muangalie John Bocco. Hawana mashauzi, hawana majivuno, hawana kiburi. Kwa sababu shehe fedha na kiburi ukasemwi.
Moja.
Lakini Samatta akapata hela, kiburi hana. Bocco ndo player mwenye nyumba nyingi Tanzania. Nakuibia siri.
Za ndani.
Za ndani nakupa hizo. Lakini hana kiburi. Saa 10 kaingia saa 9.
Mapema.
Saa 7 kaingia saa 6.
Afu kwenye gari. Boko je kutoka kule vyumbani ukamwona huku. Ni kwenye gari ama gari ya Boko. Lakini kuna player anakuja kuuza sura huku. Wewe kacheze mpira huku huku utapigwa ndele. Huku kuna watu ambao baya wako wanawatuma huku, ukimuona mize mguuni atavuka tu. Unaza goti, nyonga. Usije huku. Huku na Waswahili. Tambue. Watu wote wanaambia wachezaji, chumba chako cha ambacho unakaa mchezaji kiheshimu, kiatu chako usiazime, usige kiatu ovyo, jezi yako kifua, kwa makini. Huko kuna vita. Yaani maisha yako. Hamna gani bana. Leo hapa watu wametamasiala ujue. Sio mazoezi haya. Tuheshimu Uganda ni wakubwa, tuwaheshimu. Kuwafunga sisi kama ni wadogo, ni wakubwa ndio sisi. Kilinki tuwaheshimu, tukiwafunga sisi tukiwaheshimu hao. Hatukuwaheshimu Uganda. Tumeleta fair play show game ile. Watu bro. Mpira lazima kwanza uangalie mpira unasikia unaitaka nakupa. Umeiomba twenzetu. Na kuheshimu na kuheshimu na kuweka. Safari wake sasa, ndugu yangu, kama ingewezekana tukaomba dua Rais Mama Samia, tukaongea na chama, akawa raia hapa. Mwaye ya kule ipo kule papa akachukua Samatta ile papa ile chama.
Isa itoshe hapo. Isa nimekuelewa kwa
Lazimeni beki kipo. Abdullah Mabida, nchi ya amani Tanzania.
Isa nikushukuru sana kwa kwako.
Bale.
Tupiane pole. Tupiane pole.
Lakini za ndani kabisa tunaenda AFCON.
Hilo matumaini bado yapo.
Tuna haina ubishi. Tunakwenda, tuna vijana wadogo wazuri. Mwalimu atumie vijana. Yaani mwalimu aache kusikia ushauri wa mtu yoyote. Vijana watumike. Na vijana wanaweza, wana kila kitu vijana. Na vijana wana hali. Yaani ile stamina ile ya uwanjani vijana wanayo.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu aache kusikia ushauri wowote. Atatumia vijana.
Sawa.
Atafika mbali.
Isa nikushukuru sana.
Wala sana kaka.
Pole.
Kakaangu nawe pole kaka.
Sawa.
Nchi yetu wote kaka hii.
Asante.
Tanzania ndio kila kitu baba. Nashukuru.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.